Karibu. Karibu, tuambie unaitwa nani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Mary Mikael Nathanael, nipo hapa The New Hope.
Amen.
Nimejiunga toka mwaka jana.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa sababu sikutegemea kama naweza nikafika mahali hapa, ila kwa sababu nilikuja kukutana na baba askofu, alikuja ofisini kwangu, ndo tulianza kufahamiana naye. Alikuja kuniletea bahasha yake nimsafirishie, kwa sababu mimi na huduma ya kukata tiketi hapo stendi mpya. Akaniletea bahasha yake nikamsafirishia kwenda Katoro, ikafika kwa usalama. Lakini bahasha ilifika kwa muda mwafaka. Akanipigia simu akanishukuru, akaniambia karibu sana kanisani kwangu. Nikaambia asante. Akaniunganisha na Uncle Beni, akamwambia inatakiwa ufanye mawasiliano naye ili uje naye kanisani. Uncle Beni tukafanya naye mawasiliano kwa mara ya kwanza. Kama kuna watu waliwahi kunionaga, nilikujaga mwaka jana hapa kanisani kabla sijaanza kuumwa.
Wakati wa semina ile ya mtumishi Jackson kutoka Morogoro, mnakumbuka? Ndio alifika hapa kwa mara ya kwanza.
Kwa kweli ilikuwa ni njia sahihi, naona kwa upande wa Mwenyezi Mungu alikuwa ananionyesha njia nije kuonana na baba askofu, kwa sababu sikutegemea, kwa sababu mpaka nimefikia hapa bila mkono wake Mwenyezi Mungu na bila baba askofu kunivuta singeweza kufika. Kwa mara ya kwanza nilianza kusumbuliwa na tatizo la meno. Meno yangu yalikuwa yanauma upande mmoja huu, yalikuwa yakiuma, nilikuwa siwezi kulala. Mwisho wa siku nikawa natumia dawa, mwisho wa siku hali ikabadilika tena, ikaja sikio na kichwa upande mmoja. Upande mmoja huu mzima ulikuwa unasumbuka, nikawa silali na kesho usiku. Nakuja kulala mchana. Nikampigia simu baba askofu, nikampa taarifa, nikamwambia baba, mimi na shida ya meno yananisumbua, lakini naona dawa nayotumia hainisaidii. Akaniambia usiogope na kuombea. Akaniombea kutumia simu. Nikaweka simu yangu sikioni, akaanza kuniombea. Nikasema nashukuru Mungu.
Wakati huo ulikuwa wapi?
Hapo nilikuwa nipo bado Kigoma.
Amen.
Baada ya hapo nikawa nimepata tatizo, mtoto wa kakaangu alikuwa amefungwa kifungo cha maisha kule Kibondo. Kwa mimi ndo nikawa nafuatilia ile kesi. Ile hali ya meno ikawa inaendelea tena kunisumbua. Nikawa nimeenda Kibondo, nikawa nimefuatilia, nikamaliza. Mwisho wa siku wakawa wamemhamisha Tabora. Nikaondoka nikaenda Tabora. Nimefika Tabora, hali yangu ikaanza tena kubadilika, nikawa naona kama vile naona kizunguzungu, kama damu zinakuwa zinaniishia. Nikampigia simu baba askofu, nikamuelezea, nikamwambia, akaniombea, akaniambia usiogope, utapona. Nikakaa hapo Tabora, mwisho wa siku nikawa nimerudi Kigoma. Ikawa imepatikana kazi, natakiwa niende Dar es Salaam. Nikawa bado sijakaa vizuri, lakini mwisho wa siku shangazi yangu akawa anaumwa, nikawa nimeondoka nikaenda kumwangalia shangazi yangu. Nilipofika Dar, hali yangu ya meno tena ikarudi tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo nikampigia simu baba askofu, akaniombea, akaniambia tafuta kanisa la Kipentekoste lolote uende ukaombewe. Nikaambia sawa. Kiukweli mimi sijawahi kujiungaga na kanisa lolote au kukutana na mchungaji yoyote ambaye nipo naye ukaribu zaidi ya baba askofu. Ndo kwa mara ya kwanza kukutana na askofu huyu. Akaniombea sana na alikuwa anajitahidi sana mpaka usiku akawa ananijulia hali, ananiombea kwa maombi yake. Basi hali yangu mimi Dar es Salaam ilibadilika, nikapelekwa hospitali wakasema nina UTI, malaria sina. Nilivyokaa pale hospitali wakasema natakiwa pumzishwe, nikapumzishwa hospitali, nikaikiwa drip. Mwisho wa siku nikarudishwa nyumbani. Nilivyorudi nyumbani hali yangu ilibadilika siku hiyo hiyo tena, nikarudishwa tena hospitali Mbezi, hospitali ya serikali. Nilipofika pale hospitali ya serikali mimi nilikuwa sijitambui. Kwa pale Mbezi hali yangu ilibadilika paka wakaleta ambulance, nikapelekwa Mloganzila Muhimbili. Kwa nilikuwa sijui kitu chochote kile. Kwa mishipa yangu yote ndani ya mwili wangu ilikuwa haionekani. Kwa wakanitoboa hapa, wakaweka drip ndo zilikuwa zinapitia ndani ya kifua changu hapa.
Katoboa kifua ili waingize drip.
Ndio. Ndio.
Imepotea.
Ndio. Wakasema presha yangu iko chini sana na inaonekana mapigo ya moyo hayako sawa na mishipa haionekani. Kwa kuna kifaa kama mashine kikawa kimewekwa hapa, ndo drip zangu nikawa nimewekewa hapa. Na uthibitisho wa simu yangu hii hapa.
Nikiwa niko Muhimbili ambapo nilikuwa nimewekewa
Hapa hii ni simu yake, yuko. Hii ni wapi? Ni ICU ni wapi?
ICU hapo.
Ni ICU. Naweza pitisha, onyesha. Kwa hiyo meno yakapelekea pressure kushuka, pressure kushuka, hatimaye yuko ICU. Tuendelee.
Baada ya hapo nilikaa ICU ndani ya wiki 2.
Umekaa ICU wiki 2
Nimekaa wiki 2 ICU.
ukiwa unajitambua,
Nilikuwa sijitambui, sijui kitu chochote, nilikuwa nawekewa chakula kwenye mapua.
hujitambui, unakula kupitia pua.
Uje. Ndio.
Ndio.
Baada ya hapo, baada ya wiki 3 nikawa nimepelekwa wodini. Kwa Muhimbili nimekaa ndani ya mwezi mzima, niko Muhimbili. Baada ya hapo nikawa nimeruhusiwa, nikawa nimerudi nyumbani. Hali yangu ikawa bado na yumba vibaya, lakini nikamwambia baskofu, akaniambia ukipata afadhali naomba urudi Kigoma uje, usiogope, tazidi kukuombea. Nikasema amina. Kwa hiyo tukajiandaa familia, nikawa nimekuja. Bahati nzuri ni magari ambayo tunafanya kazi.
Daktari alisema nini juu ya pressure yako sasa? Walikufanyia huduma ipi kwenye pressure yako imeshuka?
Presha yangu walisema presha yangu ya kushuka, lakini familia wakaambia mbona hamjampa dawa? Wakasema hatuwezi kumpa dawa, tunaweza tukampa sumu kwa sababu haihusiani hiyo pressure na hapa.
Yaani pressure iko chini, lakini daktari amekataa kumpa dawa, anamwambia hii pressure sio ya hospitali, hii pressure ina wenyewe. Tuendelee.
Kwa wakawa wanavutana na familia, wakasema sasa nyinyi mmesema ana pressure, kwa nini hamtaki kumpa dawa? Hauoni kama itakuwa ni tatizo? Akasema hapana, msilazimishe kitu, inatakiwa kama hapa huduma ishaipata na sasa amepata afadhali, iko vizuri, anatakiwa aruhusiwe. Akapita dokta mkuu asubuhi akaniambia kesho unatakiwa urudi nyumbani, hali yako haiko mbaya sana. Kwa hiyo nilivyokaa nyumbani nikaa kama wiki 2, nikawa nimejiandaa na safari kuja Kigoma. Kiukweli nimekuja siwezi kukaa kwenye siti. Nimekuja nimelala kwenye godoro kwenye basi kutoka Dar es Salaam mpaka nafika Kigoma, sijala kitu chochote, nimelala, siwezi chochote.
Kwa ulikuwa huwezi kalala kwenye gari, kwenye godoro hapo huli chochote.
Ndiyo. Sili chochote kile.
Una mwezi mzima huli, maana unakula kwa diripu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa nilipofika kwenye basi, bahati nzuri wakaniwekea godoro, na kuna mkaka alikuwa na makoti alikuwa anauza, akasema hapa ataumia, akachukua makoti yake 6 akaniwekea, nikawa nimelala kwenye kile kinjia, kwa sababu pale mbele panakuwa kuna shida kidogo abiria wanapokuwa wanaingia na kutoka. Kwa nikalala katikati ya barabara mpaka nafika Kigoma. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilipofika Kigoma, siku nilolala, kesho yake hali yangu ilibadilika tena, nikapelekwa Kikungu. Kwa nilipelekwa Kikungu tena ikaonekana presha yangu bado iko vile vile, inasoma vile vile, iko chini.
Presha imeshuka tena Kikungu.
Wakanipumzisha pale, hali ikashindikana ndani ya masaa kadhaa, wakaleta tena ambulance, nikapelekwa tena Maweni. Nilipofika Maweni nikakaa emergency siku 2, sijui mtu wala simtambui mtu. Siku ya 3 nikapelekwa wodini. Nilipopelekwa wodini kaja ikaonekana nina shida ya tatizo la tumbo, njia ya nani choo kubwa kimeziba, ikaja ikaonekana nitakiwa nifanyie operation. Lakini
Njia ya haja kubwa imeziba.
ndio
Na hapo Dar es Salaam ulikuwa ujisaidie muda wote huo.
nilikuwa najisaidia.
Sawa sawa. Ila wao wakaona imeziba.
Ndio.
Sikiliza vyo vituko na viluelue vya mapepo na majini. Tunaposema kwamba uchawi upo, mtu anapumzia. Lakini Mungu ni wa ajabu, anaweza kujibu yote. Tuendelee.
Baada ya hapo nilivyokaa wodini siku ya 4, dokta akawa amepita akasema kesho natakiwa asubuhi ujiandae kwenda kufanyia operation. Siku hiyo asubuhi ikaja ikaonekana dokta mkuu akawa amekuja akasema hapana, hawezi kufanyia operation. Akanipima tena akasema kuna dawa inatakiwa tumwandikie aende akanunuliwe. Kwa hiyo zikaenda kununuliwa dawa pharmacy, zikaletwa, nikaanza kutumia.
Kwa daktari mmoja anasema ufanyie operation.
Ndio.
Daktari mkuu akasema hapana, haiwezi, huyo hatakiwi kufanyia operation, atumie tu dawa.
Akasema hapana. Ndio. Ndio. Kwa akawapa familia ile risiti, wakaenda kununua dawa wakaniletea, nikaanza kutumia odini. Kwa siku ya kwanza nikaendelea kutumia, siku ya pili wakatumia tena kuniwekea, kwa sababu wakaniambia siwezi kula. Ndani ya siku 5 nikawa sili, nikawa natumia tu drip tu hapo Maweni. Kwa hiyo nilivyotumia ile dawa Mungu akasaidia, hali yangu ikakaa vizuri, nikawa nimeruhusiwa, nikawa nimerudi nyumbani.
Nimekaa nyumbani, nimetulia ndani kama wiki mbili tatu, hali yangu tena ikabadilika, kichwa changu tena kikaanza kuuma. Nikawa nimekaa tu uani, nashangaa ghafla nadondoka, ghafla napiga kelele, mamangu akawa amenishika mkono kunivuta hivi, akaona mtu kama nimezima. Wakanibeba wakanipeleka tena Batisti. Kufika Batisti kaonekana malaria imepanda kichwani. Nikapumzishwa tena Batisti ndani ya wiki nzima. Ikaja kaonekana tena presha na chembe ya moyo ikawa inasumbua. Na saizi tena na mgongo ukawa unasumbua. Kwa pale nikafanyiwa utaratibu, nikapewa na dawa, nikawa natumia, nikawa nimeruhusiwa, nikawa nimerudi nyumbani. Kwa kweli nilivyorudi nyumbani, watu wengi wakawa wananishauri nenda kwa mganga wa kienyeji, mambo yakawa ni mengi sana. Nikasema hapana, mimi siwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Nilivyofika nyumbani nikaambia mama, mimi nataka niende kanisani. Mama akasema kanisani sehemu gani? Nikaambia kule kwa mchungaji wangu. Akasema sasa mchungaji unampigia simu hapokei simu, inakuwaje? Nikampigia mara ya pili, mchungaji alipokea simu. Kwa kweli namshukuru Mungu, kwanza wakati bado niko Maweni, nilipompigia simu ile siku akaniambia nitamwagiza mtu. Kwa kweli namshukuru Mungu, Madam Teddy, Mungu akujalie sana, akupe maisha marefu sana, na Mungu akupe utume huo huo, sio kwangu tu, hata kwa watu wengine.
Amen. Amen.
Alikuja Madam Teddy, mimi simfahamu, lakini alikuja kwa kutumia njia ya simu, akawa anaongea na ndugu yangu, akafika mpaka Odini, akaja akanifanyia maombi. Kwa kweli namshukuru sana, ni madamu wa kipekee sana. Mungu akubariki. Kwa hiyo nilivyo mwambia mama, akaniambia sawa, ina shida, lakini baba mchungaji akajitahidi kila mbinu. Akishindwa kuja yeye, akafikia hatua akawa anatumia vijana wake wakina Matola, pia na wenyewe nawashukuru, Uncle Benny pia na wenyewe na pia namshukuru. Walikuwa wanakuja wananifanyia maombi nyumbani, nikawa najisikia amani sana, nasikia furaha. Kiongea na mchungaji ananiambia usikate tamaa, utapona. Naambia baba, mbona hali yangu nikilala usiku hali yangu inazidi. Naota ndoto za ajabu kama nakimbizwa na watu na moto. Naota kuna shimo nadumbukizwa, lakini napiga kelele. Nikimwambia baba mchungaji anasema hapo ndo unakuwa umewashinda, kama unakuwa mtali umefanyaje, umevuka. Nikaambia amina, lakini nikaendelea. Baba mchungaji akaniambia usishindwe kusali na usishindwe kuomba. Nikaambia amina. Na kina Madam Teddy tena wakawa wananipa ushauri, endelea kusali, endelea kuamini kwamba umeweza. Kaambia haina shida, lakini mwisho wa siku ikaja ikaonekana familia yangu wanataka sasa, baadhi ya familia yangu upande wa kina mama walikuwa wakanipeleka kwa mganga. Kwenda kwa mganga kule, kiukweli mimi mapepo yangu akawa yanaamka, sijui ni mapepo sijui ni majini, vitu vinaamka sana. Nikitoka kule nikifika nyumbani hali yangu inabadilika, inakuwa mbaya sana, mpaka nawasumbua bila mtu kuja kuniombea siwezi. Mpaka kuna siku nakumbuka Matola alikuja usiku. Yaani alikuja usiku, nilimpigia baba mchungaji akajitahidi akaja usiku, akaja akaniombea, nikalala kwa amani. Kwa moyo wangu ulikuwa siwezi kulala bila kuombewa, napenda mtu aje aniombee. Kwa hiyo nikajitengenezea mazingira au moyo wangu kwa unakaa na amani na furaha. Akija Uncle Benny, akija Madam Teddy nafurahi sana. Lakini mwisho wa siku nilikuja kuangalia kumbe haina maana yoyote kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa nini tu nisimwamini tu Mungu? Na kwa nini nisimtegemee tu Mungu? Na kwa nini nisiiname chini nikapiga magoti nikajua kama nilipokosea ni wapi, nimwamini tu Mungu wangu. Yaani msikate tamaa hata kama mna wagonjwa ambao wako manyumbani, wako mahospitali. Sio kwamba eti labda ndo kukata tamaa. Kiukweli mimi nilivyokuwa ICU siku wakati napata fahamu, kumbukumbu nayokumbuka, nilikuwa navuta ile mipira ya chakula puani. Nilisema basi mimi ninakufa.
Ulikubali kifo.
Nilikubali kifo, lakini nilipofika Odini nafsi yangu ilikata, nikasema siwezi kukubali kufa. Kweli msikate tamaa wala
Kitu gani kimetokea wiki hii ukiwa katika maombi haya sasa?
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Shuhudia Mungu, mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, Mungu anaona, anathibitisha uponyaji. Kitu gani kimetokea sasa?
Namshukuru Mungu ile hali ambayo nilikuwa naisikia kwa asilimia kubwa sana sasa hivi namshukuru Mungu niko vizuri.
Namshukuru Mungu sana. Na mpaka nasimama hapa nilikuwa sina uwezo wa kusimama, nilikuwa siwezi. Kwa sababu nakumbuka kuna wengine walikuwa wananiona, wananiangalia na kuja, yani sielewi. Uso mwili wangu. Kwa ambao wananifahamu, uso mwili wangu. Ila ni majaribu tu ya duniani, lakini msikate tamaa wala msiwakatie watu tamaa. Na juzi nilimsumbua sana Madam Teddy, nikamwambia, aliniambia kuna mgonjwa kwa hospitali. Kiukweli yule kaka, wakati tuko hapa kanisani kulikuwa kuna maombi yale ya vijana, walikuwa wanafunga hapa, aliniombeaga pamoja na yule rafiki yake, akaniambia usikate tamaa. Kwa na mimi nikajikuta juzi ndio nikaota kwa nini siende kumuona.
Gaspar, si ndio? Sawa sawa.
Nikamsumbua jana Madam Teddy, tukawa tumeenda kumuona Gaspar mpaka hospitali. Kiukweli namshukuru Mungu, nikamkuta, nikafurahi na moyo wangu ulikaa na amani mpaka saizi ukaa na amani. Na yeye mwenyewe pia aliniangalia, ni kwanza yani ni kama Mungu tu alikuwa ananiangalia, lakini Madam Teddy akamwambia unamkumbuka? Akasema ni dada lakini simjui jina lake, sikumbuki jina lake. Ndio alichomwambia Madam Teddy. Kwa kweli namshukuru Mungu sana hapa nilipofika, bila mkono wake Mwenyezi Mungu hakuna kitu kingine. Pia namshukuru baba mchungaji kwa kufahamiana naye. Uaminifu wa kitu au utendaji wa kitu unaweza kusababisha kutengenezea kitu mbeleni. Hauwezi jua ni lini, hauwezi kujua ni siku. Kwa hiyo mimi sikutegemea, na maana ni Mungu labda kwa saizi ni msaada kwangu na bado namtegemea, ni msaada kwangu kwa ujumla pamoja na kanisa, bila kumsahau Madam Teddy. Mungu akubariki sana. Uncle Benny, Mungu akubariki sana. Na pia nashukuru sana Uncle Benny kunisikia maombi yangu na Madam Teddy. Nahitaji ukaribu wa kanisani. Nilimwambia baskofu akasema haina shida na kufanyia mazingira, lakini Uncle Benny akajitahidi kwa jinsi alivyojua yeye na Madam Teddy. Kwa tumekaa hapa toka Jumatano, tuko hapa. Hivi leo ndo tumemaliza, ndo tunarudi nyumbani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu Baba kwa kutusapoti, kwa kutukaribisha, kwa kutuombea. Nawapenda sana kanisa kwa ujumla.
Kwenye chumba kile mahututi anakaa wiki 2. Huyu Mungu anampenda. Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mema. Ninaamini Mungu ni mwaminifu kwako wewe na familia yako na vitu vyote ulivyo navyo. Mpende Mungu. Mshike huyu Mungu. Tembea na huyu Mungu. Mwite kila wakati. Usiogope chochote. Daudi anaposema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Wewe umepita kwenye hilo bonde, umepita kwenye hicho kifo. Bonde ni ile ICU, lakini umepita na aliyekupitisha ni Mungu. Uliyeamua na uliyemchagua kumfuata huyo huyo atakuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madam Teddy, njoo. Una lolote la kusema kwa ajili yake? Unajua mtu akitendewa mambo anakuwa na furaha, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Zungumza mawili matatu juu yake. Kuna wakati unajua huyu nilikuwa namtuma kwenda kwake kumfanyia maombi. Kuna hata hakujua ushuhuda wa huyu binti. Ndio maana analia kwa sababu anachoeleza hakuwahi kumwambia. Yaani ni kama ni surprise, ni kitu kigeni. Ijapo alikuwa anaenda tu, nenda fanya huduma, wanaenda wanafanya huduma. Kiukweli amepita mazingira magumu. Kiukweli ukipima walikukuta na sukari, si ndio? Achia pressure, walimkuta na sukari. Lakini sukari akiwa akigonga, unakunywa nini?
Nakula asubuhi, wanapima sukari, wanakuta ni hiyo hiyo, mchana ni hiyo hiyo, haipandi haishuki, iko pale pale.
Yaani unakunywa chai, unakula vitu vya sukari, lakini sukari haibadiliki.
Ndio. Haibadiliki, iko pale pale.
Madaktari wakasemaje?
Wakasema sio hospitali, sio sukari ya hospitali hiyo.
Ha? Madaktari wakamwambia hii ni sukari feki. Anayo mengi lakini mengine ameyatunza, hajayasema yote hapa. Kwa sababu mengine yanagusa maslahi ya watu fulani.
Hakika nakosa neno kusema, nakosa neno kusema zaidi ya kumshukuru Mungu. Namtukuza Mungu zaidi ya yote.
Tupendane. Usijali kumwangalia mtu unayemjua, hata usiyemjua, fanya kile unachoweza. Ninachoweza kurudia kitu kimoja. Nakumbuka siku ile baba ananipigia simu natoka kazini. Kuna mgonjwa katoka Muhimbili, nenda kamuombee. Nilimjibu baba, simfahamu. Hata kama umfahamu, tafuta wamama watatu uende nao. Nikampigia Mama Mary, simu haikupatikana. Nikampigia Madam Margaret, simu haikupatikana. Nikamwambia baba, sipati haraka haraka na muda huu umekaribia muda wa kwenda hospitali. Akaniambia nakutuma kama jeshi la mtu mmoja, nenda hivyo hivyo, usiogope. Kwa kweli niliondoka nikafika nyumbani, lakini nikaanza kusikia wasiwasi. Usiende. Je, kama na mapepo? Je, kama ni nguvu za giza, utaweza? Nikawa nasikia ndani yangu hivyo. Lakini baada ya muda mchache tena baba akapiga simu, umeshaenda? Nikasema Yesu, hili ni jaribu langu, naomba nitie nguvu. Nikaanza kunena hapo, Roho Mtakatifu nitie nguvu, peke yangu siwezi. Niliondoka na huo wimbo, Roho Mtakatifu nitie nguvu, peke yangu siwezi, mpaka Maweni. Nimefika kweli nikapokelewa, ndo kama ninavyoshuhudia. Zaidi ya yote tupendane. Katika kumjali mwenzako unayemjua na usiyemjua, hujui mbele yako kuna nini. Ninampenda, nitaendelea kumpenda.
Uncle Benny njoo.
Tukarudi tukiwa juma ngapi? Jumanne tumekuja kwenye maombi ya jioni. Bado Beni ananisumbua, madam tunafanya nini kuhusiana na kusave maisha ya Mary? Kwa sababu Mary anaonekana anakuwa disturbed sana kule nyumbani, wanampeleka kwa waganga wa kienyeji. Lakini kama tumedhamiria kufanya maombi, Mungu yuko pamoja nasi. Hebu tutafute namna sasa. Nikamwambia hakuna namna yeyote mimi ningeweza kuwepo naye nyumbani kwangu, lakini bad enough nyumbani kwangu niko peke yangu. Ninapotoka natoka nimefunga. Sasa nitakapomwacha kule itakuwaje? Nikamwambia sasa, hebu Jumamosi tukija kwenye maombi, Jumanne jioni mwarike aje, na akishakuja, ukishakuja naye, mimi nafikiri omba kibali nyumbani kwao, tupige kambi kanisani, kwa sababu mimi nitakuwa na zile siku mbili za mtihani wa darasa la 4, sitakuwa na disturbance yoyote. Kwa hiyo tukakubaliana, Uncle Benny akaomba kibali nyumbani kwao, akakubaliwa. Kwa kweli tumekuwepo hapa tangu Jumatano. Tumekaa tukiwa tumefunga. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu sana. Tumefunga, tukaendelea kuwa tunamwombea, hakuna kulala. Tukipata dakika labda masaa mawili tunapumzika, tunainuka tena hivyo hivyo. Ilikuwa juzi nikamwona ghafla kajichafua nguo yake. Nikamwambia Mary, vipi? Ulikuwa na taarifa na hii hali? Akaniambia no, nashangaa madam, nilikuwa sijawahi kabisa tangu nimeanza kuugua. Yaani namaanisha kwamba alikuwa hajapata siku zake kwa muda wa miezi 6. Kwa kweli nilimshukuru Mungu na nikasema Mungu anaweza. Imagine mtu mwanamke, si swala la kawaida kufungwa nini period. Ni kitu ambacho natakiwa kwa mwezi, yani uone siku zako. Lakini alifungwa kwa muda wa miezi 6. Na ndio maana kumbe alikuwa anapata na usumbufu mkubwa kwa ajili ya tumbo lake. Sasa nikatafuta mazingira tu ya kumstiri, tukakaa hivyo, nikamshirikisha Uncle Benny. Nikamwambia Uncle, Mungu amefanya jambo. Angalia, imewezekana kwa Mungu sasa. Mungu amemfungua dada Mary. Kumbe tumbo lake pia lilikuwa na changamoto. Achilia na hivyo vitu vingine. Tumbo lake la uzazi alikuwa kafungwa. Ina maana kufungwa ile damu ya hedhi isitoke kwa mwanamke ni jambo la hatari sana. Yaani unakuwa umefungwa hatima ya kizazi chako. Lakini tukiwa ndani ya maombi ya siku 5, Mary aliona siku zake. Ni utukufu kwa Bwana Yesu.
Amen.
Mpaka hapa nimshukuru tu Baba pia, na zaidi ya yote namshukuru Mungu anipe neema ya kutii pia.
Amen. Amen.
Kwa sababu unaweza ukapata wasiwasi, kumbe Mungu amekuelekeza kufanya jambo, anakufanya wewe kuwa daraja ili kuokoa au kufanya watu wengine wapite waende ng'ambo. Usijali, haijalishi maisha yako yakoje, wewe tumika kama daraja, acha mtu apite. Akishapita wewe usijali, Mungu atakutengenezea njia. Haijalishi atapita akakusahau, lakini Mungu kamwe hatakusahau.
Amen.
Barikiwe kanisa.
Pige Yesu makofi, haleluya.
Huwa naipenda sana ile Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Hii Waingereza wanaita love chapter. Pale Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliao na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu ungue moto, kama sina upendo. Watu wanajiuliza upendo ni nini? Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hautakabali, upendo hauhusudu, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake, upendo huamini yote, huvumilia yote, hutumaini yote, upendo hustahimili yote. Hakuna namna mtu ambavyo anaweza kukwambia na kupenda kama hata kuvumilia kwenye shida. Amekuwa akinipigia simu mara kwa mara kwamba ninaomba.
Amen.
Kuna wakati ninaenda kwao hata mara tatu, sikati tamaa, nikiamini ya kwamba Mungu ndio huwa anaponya. Mpaka sasa hivi ninamshukuru Mungu kwa kweli anaendelea vizuri. Zaidi ya yote jamani, tupendane. Mungu awabariki sana.
Amen. Pigie Yesu makofi. Sasa Mary, wewe ni mzima. Sawa? Amini umepona. Umefunguliwa kwa jina kuu la Yesu Kristo linalopita majina yote. Mauti imezuiliwa, imesimamishwa, haitakufuata wala kukutawala tena, ila tu kwa shauri la Mungu na sio la wanadamu. Amen. Presha, sukari, meno, sijui nini, vyote vyote vimerudi vilikotoka kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika wiki yote ya maombi haya tukasema tutaomba maombi haya, na wametembea na yale maombi. Tunarudisha huko huko, waliorusha warudiliwe wao wenyewe, wapigwe na hayo magonjwa wenyewe, wakupotee wewe, wasikuone, wasikusahau tena, hakuna wakukukumbuka. Dawa zao na matunguli yao yaoze kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali walipokuhifadhia hakuna tena kwa jina la Yesu aliye hai. Uzima ukufuate kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Miguu yako hadi utosi wa kichwa chako vimekombolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Mwili wako ukaone amani, mwili wako ukaone furaha, mwili wako ukaburudishwe, nafsi yako ikaburudishwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ukawe mwinjilisti, ukashuhudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio nakwambia, amen. Kazini utarudi na magonjwa yatatoweka kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu chanzo kikishashughulikiwa, ingine imeisha. Pigia Yesu makofi, haleluya.